Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Himdi na shukrani za stahiki kurejeshewa Allah tabaraka wa taala baada ya jambo jema kama hili kwenye kutimia. Walilahi alhamdu, kwa siku ya leo ni furaha kubwa sana kwa wakaazi wa sehemu ya Kilimangodo, sehemu ambayo kwamba kulikuwa na ukame wa hali ya juu na sehemu kulikuwa na shida ya maji, lakini walilahi alhamdu kwa taufiki ya Mungu kwanza, kisha kupitia ndugu zetu Qamar Foundation waliosimama kwa kujitolea kwa kuweza kufanya kazi hii. Mwenyezi Mungu awabariki. Leo mambo ni haya mnayoyaona, maji yamepatikana sehemu ya Kilimangodo, na wale ndugu zetu ambao kwamba waliweza na wao kuchanga mchango wao na kuweza kunifikishia na mimi kumfikishia dada yetu. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Leo sadaka yenu mlioitoa, neema ya maji imepatikana, wanakijiji wana raha sana. Msisahau ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema afdalu sadaqatin saqiyul ma, sadaka iliyo bora ni kumnywesha mtu maji. Mwaonaje leo kwa kile mlichotoa watu wamepata maji? Ninalotaka kuambia ni kwamba Qamar Foundation ikiwa wako Canada na mzee wetu ambao kwamba amesimama na wao, mzee Kasim ambaye kwamba yuko hapa, msisahau ya kwamba kuna sehemu kwaitwa Mansa na kwataka kwenda pia kuchimbwa kisima kama mulivyosimama kwa upande wa Kilimangodo kutuma chochote chenu, na kwa upande wa Mansa msikose kwenye kutuma ili mupate baraka na thawabu kutoka kwa Mola wenu. Ndugu zanguni, ni kwamba hakuna shari kwa Mungu, kila linalokuja ni kheri. Juu ya mitihani iliyopatikana hapa leo, kumepatikana mitihani mikubwa sana kwenye watu kuchimbiwa kisima kama hichi, lakini imekuwa ni sababu kupatikana visima viwili. Kilichimbwa kisima cha kwanza ambao kwamba takriban mita 137 maji yakawa bado hayajapatikana. Kukachimbwa sehemu ya pili ikawa ni mita 115. Kwa taufiki yake Mungu maji kule yakapatikana na huku maji yalipatikana. Al-Qamar Foundation ama Qamar Foundation, Mwenyezi Mungu aibariki sana na Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu. Ndugu zangu ambao kwamba muko na Qamar Foundation, msioelewa Kiswahili, mtafuteni Balkisa watafsirie maneno yangu. Nawaambia kwamba endeleeni kufanya mambo ya kheri. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.